Something that is very important.
Na leo nataka tuone mambo fulani ambayo ni ya muhimu sana,
And I'm not saying that all the other things are not important, but everything is just important.
Na simaanishi kwamba mambo mengine yaliyobaki sio ya muhimu.
So my topic is love for God's house.
Na mada anayozungumzia ni upendo juu ya nyumba ya Mungu,
And we'll be doing three Psalms.
na tutaangalia katika Zaburi tatu.
Psalm 43, Psalm 48, and Psalm 87.
Tutaangalia Zaburi ya 43, Zaburi ya 48 na Zaburi ya 87.
So what we find out is that the Psalms express deep emotions and profound truths. Deep emotions and profound truths.
Na tunachoenda kuangalia ni kwamba mwandishi wa Zaburi hii anaonyesha hisia kali za ndani kabisa,
And also our relationship with God,
lakini pia anatuonyesha uhusiano wetu na Mungu,
especially regarding his house.
na hasa ule uhusiano ambao upo katika nyumba yake.
Now, when we talk about the house of God in the Old Testament,
Sasa tukizungumzia nyumba ya Mungu katika Agano la Kale,
it was referring either to the tabernacle
huenda ikawa inazungumzia hasa juu ya ile hema ya kutania
or the temple.
au hekalu.
And you find out that during the Jewish era,
Na unaweza ukaona kwamba katika kipindi kile cha Wayahudi
these two places were treated with greater significance.
utaona kwamba maeneo hayo mawili yaliweza kuchukuliwa kwa umaalum mkubwa sana.
The tabernacle lasted for 440 years.
Ile hema ya kutania iliweza kuwepo pale kwa miaka 430,
And we are looking at its inception in Mount Sinai
na tunaweza kuangalia hasa tukiachana tu na pale mlima Sinai,
and in Kadesh for about 35 years,
na ile hema iliweza kuwepo pale Kadesh Barnea kwa miaka 30,
at Gilgal for 7 years
na pale Gilgali ikawepo kwa miaka 7
after crossing Jordan River to the Promised Land.
baada ya kupita tu ule mto wa Yordan na kuingia katika nchi ya ahadi.
But now between 1957 and 1950, Solomon erected the temple.
Lakini baada ya mwaka 1950 au 1960 basi Sulemani aliweza kujenga hekalu
So the temple was built in Jerusalem
na hekalu likajengwa pale Yerusalemu,
and the tabernacle ceased to function.
na baada ya hapo basi ile hema ikawa haitumiki tena.
Now the temple continued for a very long time
Lakini hekalu baada ya kujengwa iliendelea kuwepo kwa muda mrefu zaidi
until it was destroyed in around 586, 587 BC.
mpaka pale ambapo iliweza kuharibiwa katika mwaka wa 86 au 85 kabla ya Kristo.
Though it was a partial destruction.
Japo wakati huo iliharibiwa kwa sehemu, sio lote,
And then in 70 AD, it totally got destroyed.
lakini katika mwaka wa 570 iliharibiwa moja kwa moja.
And history tells us that the people of Israel really wept. They cried.
Na maandiko yanatuambia hekalu lilipoharibiwa wana wa Israeli walilia sana.
It is like today when you destroy a mosque,
Yaani inakuwa kama leo vile mtu akienda kubomoa msikiti,
you know how the Muslims will react.
yaani unajua namna gani Waislamu watalia sana,
If they get the chance, you are going to lose your life.
na kama wakipata nafasi wanakumaliza wewe unayebomoa msikiti wao,
Because they treat it as an abomination.
kwa sababu wanaona kwamba hekalu kuligusa ni jambo ambalo ni mbaya sana.
And you can look at how the prophets of God guided the people of Israel to observe, to keep every detail in observance of the temple requirements.
Na unaweza kuona katika manabii namna gani ambao manabii waliwaongoza wana wa Israeli namna ya kulitunza hekalu na kulihifadhi.
During their restoration, under the leadership of Zerubbabel,
Wakati wanarejea chini ya uongozi wa Zerubabeli,
we had two great prophets, Prophet Zechariah and Prophet Haggai.
Kulikuwa na manabii wawili, alikuwepo Zakaria pamoja na Hagai.
And you can see how they are encouraging the people
Na unaweza kuona namna gani walikuwa wanawatia watu moyo,
to go an extra mile to ensure that everything is restored back to order.
wakifanya bidii, hata kufanya bidii zaidi kuhakikisha kwamba mambo yote yanarejeshwa katika mpangilio mzuri katika hekalu.
And their efforts were really important.
Na jitihada walizozifanya kiukweli zilikuwa za muhimu sana.
They gave their best.
Yaani walifanya kile walichokiweza kufanya kwa juhudi.
They gave their all
Walitoa kila kitu walichokiweza ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa,
because the temple was very important to them.
kwa sababu hekalu lilikuwa muhimu sana kwao.
Now today in the church,
Sasa leo katika kanisa
we are also able to learn from this lesson
tunaweza kujifunza masomo juu
how significant it is to love God's house
ya kwamba ni namna gani ilivyo muhimu sana kupenda nyumba ya Mungu
and what it may mean in our lives today.
na inaweza ikamaanisha nini katika maisha yetu leo.
In 1 Timothy chapter 3 verse 15,
Katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15,
we see Paul instructing the young preacher Timothy.
tunamuona Paulo akimwagiza yule mhubiri kijana anaitwa Timotheo,
And he says, "But if I tarry long,
akamwambia ikiwa nitachelewa,
that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God,
basi waelekeze watu namna gani waenende katika nyumba ya Mungu,
which is the church of the living God,
ambayo yenyewe ni nyumba ya Mungu aliye hai,
the pillar
nayo ni nguzo na ni msingi wa kweli.
and ground of truth." You can see how important the church is.
Sasa unaweza kuona namna gani kanisa lilivyo muhimu.
Without the church,
Pasipokuwa na kanisa, basi ukweli haupo.
there is no truth. Because look at the pillar of a house.
Sasa hebu zingatia ile nguzo inayoshikilia nyumba,
Look at the foundation of the house.
alafu angalia ule msingi wa nyumba.
Now we are being told that the church serves the purpose
Na sasa tunaambiwa kwamba kanisa imeweza kuhudumia lile kusudi lilokusudiwa nalo ya kuwa nguzo na kuwa msingi
of being the pillar and the foundation of truth.
wa kweli.
You remember Jesus says in John 17 verse 17,
Unakumbuka kwamba Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17,
"Sanctify them by thy spirit, by thy word.
Baba, watakase katika neno lako, na neno lako ndio kweli.
Thy word is truth." So what we are seeing here is,
Sasa tunachokiona hapa ni nini?
today as members of the church,
Sisi kama washirika wa kanisa
we need to consider ourselves as the most important
lazima tujione kwamba sisi ni watu wa muhimu sana
before God.
mbele za Mungu.
I don't think there is anything that is going to be treated with a great importance than the church today.
Sidhani kama kuna kitu ambacho tunapaswa kuchukulia kwa umuhimu mkubwa kuliko kanisa leo.
So now our question is,
Sasa swali ni hili.
how do we treat the church of God?
Je, tunalichukuliaje kanisa la Mungu?
And what is the church of God anyway?
Na hasa kanisa la Mungu ni nini hasa?
And because in Matthew 16 verse 18,
Kwa sababu katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18,
Jesus talks to Peter,
Yesu alizungumza na Petro na akamwambia Petro, akamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
and he's telling Peter that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it.
ambalo milango ya kuzimu haitalishinda.
He was referring to the confession that Peter had made,
Sasa alikuwa anarejea ule ukiri ambao Petro alifanya
that you are the Christ, the Son of the living God.
pale Petro alipomwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
So that served as the foundation upon which the church was built.
na ndio msingi ambalo kanisa ulijengwa na juu yake.
And yes, he was taken to the cross,
Na Yesu alichukuliwa na kuingikwa msalabani,
but he defeated death.
na mwisho wa yote aliweza kushinda mauti
He was raised from the dead.
na akafufuka kutoka katika mauti.
And so the gates of Hades never had authority over Jesus.
Na baada ya hapo milango ya kuzimu haikuwa tena na mamlaka juu ya Yesu.
And so in Acts chapter 2, we are seeing him establishing the church just as he had promised.
Na katika Matendo ya Mitume sura ya 2 tunaona anaanzisha kanisa kama alivyoahidi.
Remember in Matthew 16 verse 19, he said, "I will give you the keys to the kingdom."
Kumbuka katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 19 Yesu alisema nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni.
And he says, whatever you bind on earth
Akamwambia Petro, na chochote mtakachokifunga duniani
is already bound in heaven.
tayari yamekwisha kufungwa mbinguni, na chochote mtakachofungua duniani basi yatakuwa yenyewe yamefunguliwa mbinguni.
And whatever you loose on earth is already loose in heaven. And so Peter is using these keys
Kwa Kwa hiyo Petro alikuwa anatumia funguo zile
to open the door
kufungua mlango
for the Jews to obey the gospel and to be added to the church.
kwa ajili ya Wayahudi kuingia na kanisa lianze.
And then later on to the Gentiles in Acts chapter 10.
Baadaye watu wa mataifa nao wakaingizwa ndani ya kanisa katika Matendo ya Mitume sura ya 10.
And so the church is starting in 33 AD.
Kwa hiyo kanisa likaanza katika mwaka wa 33 baada ya Kristo
And it has been in existence
na likaendelea kuwepo hata leo.
to date. And me and you, we are members of the church.
Mimi na wewe leo ni washirika wa kanisa,
We shall look into that a little bit later.
na baadaye utaona kiundani zaidi.
So in Psalm 43,
Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi ile Zaburi ya 43
we are seeing the longing for God's presence.
tunaona kwamba watu walikuwa wakimsubiria Mungu awepo miongoni mwao.
People desired the presence of God among them.
Yaani watu waliuhitaji sana uwepo wa Mungu ndani yao.
And there is no better place to be than in the presence of the Lord.
Na uhalisia ni kwamba hakuna mahali iliyo bora pa kutamani kuwa zaidi ya kuwa katika uwepo wa Mungu.
When we look at verse 3 of Psalm 43,
Ukiangalia katika ile Zaburi 43 mstari wa 3,
"O send out thy light and thy truth.
niletee nuru yako na kweli
Let them lead me.
yako na ziniongoze,
Let them bring me unto thy holy hill
zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako.
and to thy tabernacles." Look at the message that we are getting here.
Angalia ujumbe tunaopata hapa.
The psalmist has got a deep expression,
Mwimba Zaburi alikuwa anaelezea kwa uzito unaostahili.
a deep yearning to be in God's presence.
Yaani anaongea kwa sauti kubwa mbele za Mungu.
He loved God's house,
Yaani anapenda nyumba ya Mungu.
and he's recognizing how important it is
Na alikuwa anafahamu namna gani nyumba ya Mungu ilivyo muhimu.
to be closer to God
Na anafahamu namna ilivyo muhimu kuwa karibu na Mungu.
and the need for the spiritual guidance.
Na anafahamu muhimu wa kuwa na uongozi wa kiroho.
Because he talks about the light of God
Kwa sababu hapa anazungumzia nuru ya Mungu
and he talks about the truth of God.
na anazungumzia ukweli wa Mungu.
And he tells us that God is able to send his light and his truth.
Na anatuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kutuma nuru yake na ukweli wake.
Today we know that the truth is found in the Word of God.
Na leo tunajua kwamba ukweli unapatikana katika neno la Mungu.
And truth is the standard that we have.
Na ukweli ndio kipimo ya kila kitu tunachotakiwa kukifahamu.
Yes, we may have different perspectives out there.
Ukweli ni kwamba tunaweza tukawa na mitazamo tofauti tofauti,
But there is one thing that we know,
lakini kuna jambo moja la hakika tunalolijua kwamba kuna kipimo kimoja tu cha ukweli.
that there is only one standard. In John chapter 12, verse 48,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 48, Yesu alisema,
Jesus says, "Whoever hears my word,
yeyote yule asikiaye maneno yangu,
whoever does not do my word."
yeyote yule ashikaye na kutenda maneno yangu.
You hear the word, but you don't do it.
Wengi wetu tunasikia maneno ya Mungu lakini hatuyatendi.
He says, it is that word which is going to judge us.
Na anasema hivi, anasema kwamba maneno hayo niliyoyanena ndio yatakao hukumu siku ya mwisho.
We can be good listeners, yes.
Tunaweza kuwa wasikilizaji wazuri sana na tunaweza kuwa walimu wazuri sana,
And we can be good teachers, but we fail when it comes to obedience.
lakini pale tunapotakiwa kutenda inakuwa ni ngumu,
Because obedience requires that we listen,
kwa sababu utii unatuhitaji tusikie na kuchukua yale maongozo tunayoyasikia na kuyafanya yale maongozo tunayoyasikia.
we take the instructions, and we do what the instruction says. So when we move on to learn about this,
Tunapoendelea kujifunza haya
how do we apply this in the church?
sasa, maneno tuliyoyasoma hapa tunaweza kuyatumia vipi ndani ya kanisa leo?
Can you reflect on your own longing for God?
Je, unaweza ukatazama maneno haya na kujiona
How can you cultivate a deeper desire to be in God's presence?
kwamba namna gani unaweza ukahamasisha ule shauku ya kuwa katika uwepo wa Mungu?
Can you think about living a righteous life?
Je, fikiria namna gani unaweza kuishi maisha ya haki,
Living a prayerful life?
kuishi maisha ya maombi,
A life where you desire to worship God always.
yaani maisha ambayo unatamani kumwabudu Mungu kila siku,
To study the Word of God so that you may find the truth that is in it.
yaani maisha ambayo unatamani kujifunza neno la Mungu kila siku na kujua ukweli ulioko ndani yake,
And the desire to build a stronger fellowship with your brethren.
Yaani na ile shauku unayotamani kuwa nayo ili kutengeneza ushirika ulio na nguvu miongoni mwa ndugu.
In 1 John chapter 1 verse 7,
Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7,
if we walk in the light,
Yohana anasema mkienenda nuruni
just as he is in the light,
kama vile yeye alivyo katika nuru,
then we have fellowship one with another.
basi tuna ushirika mmoja na mwingine, nayo damu ya Yesu Kristo
And the blood of Christ washes us from all our sins.
hutusafisha na udhalimu wote.
There is no way that we can be in the presence of the Lord when we live in darkness.
Hakuna namna, hamna namna ambayo unaweza ukaishi katika uwepo wa Mungu kama unaishi gizani.
And I'm not saying that everybody is going to be 100% perfect.
Na hatumaanishi kwamba kila mtu atakuwa kwa 100% yuko sahihi.
Every Christian has their own struggles.
Kila Mkristo ana changamoto zake binafsi.
But there is a difference between a Christian who is just sitting there
Lakini kumbuka kwamba kuna tofauti kati ya Mkristo ambaye yupo tu
and allowing Satan to control their lives,
na anaruhusu shetani amuongoze katika njia mbaya,
and a Christian who desires to please God.
na yule Mkristo ambaye yuko pale lakini matamanio yake makuu ni kumpendeza Mungu,
And whenever they fall in sin,
na popote pale wanapojikuta wameanguka kwenye dhambi huwa wanarudi na kurejea Mungu.
they come back to God. In 2 Corinthians chapter 7,
Katika Wakorintho wa pili sura ya 7,
they have that godly sorrow,
yule Mkristo ambaye anatamani kutenda mapenzi ya Mungu kila siku, anapotenda dhambi huzunika,
and they want to please their God.
na siku zote hufanya bidii kumpendeza Mungu wake.
That is the Christian that I want us to become.
Huyo ndio Mkristo ambaye tunatamani tuwe,
Being in the presence of the Lord,
kuwa katika uwepo wa Mungu,
attending the church services,
uhudhurie shughuli za ibada
and all the functions that we take part in regularly,
na shughuli zingine zote ambazo huwa tunakutana kufanya kama Wakristo ndani ya kanisa,
participating in small fellowship groups
lakini pia kuwepo katika makundi madogo madogo ya ushirika wa Wakristo,
where we can listen to one another and we can pray to one another.
mahali ambapo unaweza ukakaa ukamsikiliza mwingine na mkaomba pamoja.
And as we pray for one another,
Na pale ambapo mnakaa pamoja na kuomba,
we are able to build a very close connection as brethren.
tunaweza tukajenga ushirika wa karibu mno na Wakristo wengine kama ndugu,
And we desire to immerse ourselves in personal devotion and group devotion to the Lord.
na tutastahili kusimama mbele za Mungu na kufanya sala kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine.
We even go to the extent of visiting the sick among us.
Na hata tunaweza tukaamua tuwe tunaenda kuwatembelea wengine wagonjwa ambao ni washirika wenzetu,
And as much as we can,
na kwa kadri tunavyoweza
respond to the needs of our brethren.
na kuwasaidia kadri tunavyoweza.
So in Psalm 43,
Kwa hiyo katika Zaburi 43
there is a question that is being asked in verse number 5.
kuna swali ambalo limeulizwa katika ule mstari wa 5.
Why art thou cast down, O my soul?
Anasema hivi, nafsi yangu kwa nini kuinama
And why art thou disquieted within me?
na kufadhaika ndani yangu?
Hope thou in God,
Umtumainie Mungu,
for I shall yet praise him,
kwa maana nitakuja kumsifu,
who is the help of my countenance
aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
and my God. Hope thou in God.
Umtumainie Mungu.
Never place your hope in man.
Yaani usiweke matumaini yako kamwe kwa binadamu.
Even as brethren, never cast your hopes in man.
Ndugu zangu,
We have our weaknesses,
kamwe usiweke matumaini yako kwa binadamu. Binadamu ana mapungufu yake, lakini Mungu yupo na tunaye
but we have God. But we have God who is perfect.
ambaye yeye ni mkamilifu.
Peter says in 1 Peter chapter 5 verse 7,
Yaani Petro anasema katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7,
casting all your cares,
anasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, mahitaji yenu yote, hofu zako zote, kwa sababu hakika yeye anatujali.
all your needs, all your fears, for he truly cares for you. There is no one that cares more than God does.
Hakuna mtu au binadamu anayeweza kujali zaidi ya Mungu mwenyewe.
He knows us.
Anatufahamu.
There is nothing that he doesn't know about us.
Yaani Mungu hana chochote asichokijua kuhusu sisi.
Paul is saying that he's able to do exceedingly abundantly above what we think or what we ask.
Paulo anasema Mungu anaweza kufanya mambo hasa mengi na makubwa zaidi ya yale tuyaombayo.
So you are sitting somewhere in your house and just thinking about what next.
Uko nyumbani kwako alafu nafikiria baada ya haya nini kitakachofuata?
God already knows.
Mungu anajua tayari nini kitakachofuata,
And he's able to do beyond what you are thinking.
na anaweza kukufanyia mambo makubwa makubwa zaidi kuliko vile unavyofikiri.
And you've taken your time to communicate with him.
Chukua muda wako kuwasiliana naye,
He is going to do beyond what you have asked.
kwa sababu ataenda kufanyia mambo makubwa kuliko yale uliyoyaomba
In this life, in order for us to stay in the presence of God,
katika maisha haya. Ili tuweze kukaa katika uwepo wa Mungu,
we need to understand the power of prayer.
lazima tuamini na kufahamu nguvu iliyopo katika maombi.
But we also need to understand the power of living a life that is pleasing to the Lord.
Lakini pia lazima tufahamu namna gani tuishi maisha yampendezayo Mungu.
Now let's move on to Psalm 48.
Hebu tuangalie katika Zaburi ya 48.
And here we are able to find out the beauty and the strength of the city of God.
Na hapa tunaweza kuona ule uzuri na uwezo na nguvu iliyoko katika nyumba ya Mungu.
In Psalm 48 verse 1 and 2,
Katika Zaburi ya 48 mstari wa kwanza na wa pili,
great is Jehovah
Bwana ndiye aliye mkuu
and greatly to be praised.
na mwenye kusifiwa sana
In the city of our God, in his holy mountain,
katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
beautiful in elevation,
Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote.
the joy of the whole earth is Mount Zion.
Mlima Sayuni,
On the sides of the north, the city of the great king.
pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu.
Jerusalem was known as the city of David
Yerusalemu ilikuwa inajulikana kama mji wa Daudi
because he built it.
kwa sababu Daudi ndiye aliyeijenga.
And so the writer of this psalm says
Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi hii anasema
that there is nothing that is more important
hakuna kitu ambacho ni cha muhimu sana
than the place that is called by the name of the Lord.
zaidi ya pale ambapo panaitwa kwa jina la Mungu, Mlima Sayuni, Yerusalemu
Mount Zion, Jerusalem were associated with the presence of God.
ulihusishwa na uwepo wa Mungu,
And the people of God treated Jerusalem
na watu wa Mungu waliuchukulia ule mji
as the most important place
kama sehemu ambapo ni muhimu zaidi kuliko mahali popote katika historia yao.
in their history. You know, even right now as we speak,
Unajua, hata sasa tunapozungumza hapa,
we still have things going on in Middle East.
yaani bado kuna mambo yanaendelea pale Mashariki ya Kati,
And when you are following their history closely,
na kama utaamua kufuatilia historia yao kwa ukaribu zaidi,
those who are practicing Judaism in Israel,
wale ambao leo wanafanya ibada za dini ya Kiyahudi ile ya zamani,
they are doing a lot of horrible things just to protect their city.
wanafanya mambo makubwa na mengi mabaya zaidi ya kutisha ili tu kulinda ule mji.
When you attack us,
Wale ambapo maadui wataenda pale kuharibu ule mji, wanawashambulia na wao
we will attack you. And they believe that no matter what happens,
wakiamini kwamba haitajalisha kwamba ni kitakachotokea,
they are going to have victory.
wanaamini kwamba vyote vile watashinda.
They are protecting it,
Wanaulinda mji ule,
not just as their heritage
na hawaulindi kwa sababu ni urithi wao
or their religion,
au labda ndio dini yao,
but that which is the only important thing in their life.
lakini wanafanya hivyo kwa sababu wanaona ni kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu chochote kile katika maisha yao,
They trace their history
kwa sababu wanaangalia nyuma katika historia yao, wanaangalia historia ya Ibrahim.
to Abraham. And to those who are extremists,
Na kwa wale ambao wanachukulia hayo mambo kwa uzito mkubwa zaidi,
they even say we can expand. The whole of Palestine belongs to us.
wanafikiria kwamba tuupanue nchi ya Israeli ambayo kwa leo ni ndogo hiyo kubwa zaidi, ichukue Palestina nzima.
And they can look at that map and look at their neighbors and say, we have done some, you know, we have given you just a favor.
Na wakati mwingine wanaangalia nchi wanazopakana nao, wanasema mlipo ni mahali petu, kwa hiyo tunahurumia tu mkaekae hapo kwa muda.
And you see what is going on, okay?
Na mnaona mambo yanayoendelea sasa hivi pale.
But now we are in the church.
Lakini sisi leo tuko ndani ya kanisa
And how do we treat God's house?
na tunachukuliaje nyumba ya Mungu?
You realize that the psalmist is treating it and he's depicting it as a place of beauty, a place of strength, a place of joy, a place of glory.
Lakini tunamuona mwimba Zaburi anachukulia kwamba ni mahali mashuhuri, mahali pa kihistoria, mahali penye utukufu na kuipa kila sifa iliyopo.
And so we are seeing that the temple of God, the city of God, is treated as the most high place in the world.
Kwa hiyo tunaona kwamba mji wa Mungu, Mahali ambapo panaitwa kwa jina lake inachukuliwa kwamba ni sehemu muhimu zaidi kuliko mahali popote duniani,
And it's being defended.
na unalindwa na unahifadhiwa,
It's being protected. That is what Israel knew.
na ndicho kitu pekee ambacho Waisraeli wanakifahamu, ndicho kitu ambacho Wayahudi wanakifahamu.
That is what Jews knew. And even in exile,
Na hata walipokuwa utumwani,
you remember they had rebellions against those who were oppressing them.
kumbuka kwamba mara nyingi walipokuwa wakipelekwa mateka walikuwa wakiasi,
Anybody who was coming closer to Jerusalem
kwamba yoyote yule aliyekuwa akiuendea mji wa Yerusalemu
and was not authorized in their region to be in Jerusalem
pasipo ruhusa ya kuwepo Yerusalemu
was not being looked at kindly.
hawakuweza kumtazama kwa jicho la huruma, waliua.
They killed. In the church, what are we doing?
Sasa sisi katika kanisa tunafanya nini?
Do we love God's house?
Je, tunaipenda nyumba ya Mungu kiasi hicho?
Do we treat it
Je, tunaitendea haki
with utmost respect that it deserves?
kwa heshima kubwa ambayo inaistahili?
And when you look at the church members,
Tukitazama washirika wa kanisa,
do we have a spiritual heritage that we can boast about?
je, tumeweka urithi ambao tunaweza tukaujivunia?
The Church of Christ. I'm talking about the Church of Christ.
Kumbuka kwamba nazungumzia kanisa la Kristo.
This is not a building.
Kumbuka kwamba kanisa la Kristo sio jengo,
This is not a denomination.
si sehemu ya madhehebu.
This is me and you.
Kanisa la Mungu ni mimi na wewe.
How do we organize ourselves at the local congregation?
Je, tunaenendaje katika makusanyiko yetu tunapotoka?
And what kinds of teaching do we spread out there?
Je, ni aina gani ya mafundisho tunayaeneza maeneo tuliyopo?
And do we live what we are teaching?
Je, tunayaishi yale mafundisho tunayoyafundisha?
And do we think about tomorrow
Je, tunayawaza mambo ya kesho kwa ajili ya kanisa?
and even 100 years to come?
Je, tunayawaza mambo ya kanisa ya miaka 100 ijayo?
You know, whatever we are doing right now
Kumbuka kwamba mambo tunayoyafanya leo
has an impact.
yana matokeo,
And this impact is connected to the eternal destiny of our souls.
na matokeo hayo yanahusishwa na umilele wa kwetu.
Is the Church of Christ the only way that is going to take us to heaven?
Je, unachukulia kanisa la Kristo kwamba ndio njia pekee itakayotufikisha mbinguni?
Or when you look at the Church of Christ
Au unalitazama kanisa la Kristo na ukalinganisha na yale madhehebu na ukadhani kwamba yanafanana tu,
and the other denominations, they are just same. One church is just as good as another.
na kusema unajua kanisa moja ni sawa tu na kanisa lingine lolote lile bila kujali dhehebu husika.
At the local congregation,
Sasa kumbuka kwamba katika kusanyiko unalotoka la mahali pale,
how do we present ourselves?
jiulize kwamba tunajiwakilishaje wenyewe.
Evangelism
Swala la uinjilisti
is not just carrying the Bible
si swala la kuchukua Biblia na kugonga milango ya watu na kuanza kuzungumza na watu juu ya Injili.
and knocking doors and sharing it. Evangelism entails
Uinjilisti na kule kusema na kutenda,
doing what we teach.
napaswa tufanye yale ambayo tunawafundisha wengine.
How I treat my brother, how I treat my sister,
Je, namtendeaje ndugu yangu wa kiume au wa kike?
how protective I am
Je, nimekuwa nikilinda kiasi gani?
of my brothers and my sisters.
Ni namna gani nawalinda dada zangu na kaka zangu katika Kristo?
The attitude of growing together
Je, nachukuliaje ile swala la kutaka wote tukue kwa pamoja?
and the attitude of abiding by the Bible principles when it comes to solving problems that may arise among us.
Je, tuna mtazamo upi wa kukabili matatizo pale yanapotokea miongoni mwa ndugu?
Paul says in Galatians chapter 5, and I think we can read Galatians chapter 5 verse 14 and 15,
Paulo anasema hivi katika Wagalatia sura ya 5, na tusome katika Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 14 na 15,
especially verse 15, sorry.
na hasa ule mstari wa 15.
But if ye bite and devour one another, take heed that ye be not consumed one of another.
Wagalatia sura ya 5 anasema hivi: lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
You will find out that our unity is important,
Sasa hapo unaona kwamba sisi kuwa wamoja ndani ya kanisa ni muhimu sana,
but dealing with problems is what is going to determine how united we are.
lakini pale matatizo yanapotokea na namna tunavyoshughulikia ndipo mahali ambapo inaamua ni namna gani tuko na umoja.
I may be in a problem. I may be in a problem.
Inawezekana kwamba mimi ndio tatizo,
You may find yourself in a problem.
na pengine na ukajikuta una tatizo,
But how do we get ourselves out of that problem?
lakini namna gani tunafanya bidii kutoka katika matatizo haya?
Does it leave us destroyed
Je, matatizo yanapokuja, tunapojaribu kuondoa, yanatuacha tukiwa tumeangamia
or mended?
au yanatuacha tukiwa tumeboreshwa?
You know, what breaks members are so many.
Unajua kwamba mambo yanayowavunja yanayovuruga kanisa ni mambo mengi,
But we need to focus on what mends that which is broken.
lakini lazima tuangalie kitu ambacho inaweza kusahihisha yale yaliyoharibika.
And it cannot happen minus love.
Lakini hayo mambo hayawezi kutendeka pasipo upendo.
And when you talk about love, you are referring to agape love.
Na tunapozungumzia upendo, tunazungumzia ule upendo wa agape,
Because now you have got several types of love.
kwa sababu tuna aina mbalimbali za upendo.
And sometimes you may say, I love the church, I love my brothers and sisters.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema napenda kanisa, napenda ndugu,
But in real sense, whatever I am doing doesn't depict that kind of love.
lakini kila wakati ukitazama yale mambo unayoyafanya hayaonyeshi hasa ule upendo ambao unautamka kwa kinywa.
How do we treat rumors that may come about?
Je, tuna yaendea vipi yale minong'ono na masengenyo ambayo huja dhidi ya ndugu?
And how do we treat the actual problems that have risen in the church?
Na hasa tunashughulikiaje matatizo yale yanayojitokeza ndani ya kanisa?
Maybe problems of sin,
Inawezekana kwamba kuna changamoto zinazotokana na dhambi wanazotenda washirika.
problems of selfishness or self-centeredness,
Yaani inawezekana kwamba kuna tatizo linalotokana na ubinafsi wa baadhi ya ndugu,
problems of greed.
au pengine kuna matatizo yanayotokana na tamaa.
How do we treat these problems?
Sasa hayo matatizo tunafanyiaje kazi?
Back home, we amended our constitution as Kenya Church of Christ.
Miaka michache iliyopita kwa upande wa Kenya, kanisa lilifanya marekebisho katika katiba yao ya kanisa,
And one of the clauses that was very contentious is how to administer property that belongs to the church.
na kati ya mambo ambayo yalikuwa yanasababisha changamoto ni namna gani kanisa litasimamia vile vitu ambavyo vinamilikiwa na kanisa.
So in the preliminary stages,
Sasa hapo mwanzo walipokuwa wakijadili namna gani kurekebisha hiyo katiba,
we were given some copies, and I was one of the guys whose thought was sought.
na yeye alikuwa mmoja wa watu waliopewa hilo jukumu la kushughulikia hiyo katiba irekebishwe.
And one of the things that we tried as much to overemphasize is that church property is public, not private.
Na kati ya mambo ambayo walitilia msisitizo ni kwamba vitu vyote vinavyomilikiwa na kanisa ni vitu vya taasisi na sio ya mtu binafsi.
And so it should, as much as possible, be depersonalized.
Na kwa kadri inavyowezekana lazima ifanywe kuwa sio kitu cha mtu mmoja au watu wawili,
Because it had brought divisions in some other places.
kwa sababu hayo mambo yaliwahi kufanyika kwa namna hiyo yakasababisha magawanyiko katika maeneo mbalimbali,
And people lost faith. And some even went back to the denominations.
na hayo mambo yakasababisha wengine wapoteze imani na hata kurudi katika madhehebu.
And so to solve the problem,
Kwa hiyo ili kuondoa hizo changamoto,
we said that we are going to have boards of trustees.
walifikiria kuwa na bodi ya wadhamini.
And so the clause is there. I think those of you are coming from Kenya, you know.
Na waliotoka Kenya wanafahamu vizuri anachozungumzia.
And why do we do that?
Kwa nini waliamua kufanya hivyo?
Because we want the church to be there for many years to come.
Kwa sababu wanatamani kuona kanisa likiwa pale kwa miaka mingi ijayo.
So that the place where I am serving as a servant,
Kwa hiyo pale ambapo anahudumu kama mtumishi,
it is not me who is in the picture,
isionekane kwamba yeye tu ndiye anaonekana kwamba ndio yuko pale,
but it is Christ who is in the picture.
lakini Yesu Kristo ndiye aonekane kwamba ndiyo sura, taswira nzima ya kanisa.
And so we work with brethren
Kwa hiyo walifanya kazi na ndugu
as stewards of the Lord,
kama vile watendakazi wa Mungu
so that we deal with our main problem, which is overcoming sin
ili waweze kuyashughulikia matatizo, waweze kushinda dhambi
and having a pure church,
na kuwa na kanisa lililo safi.
a church that you cannot compare to any other denomination.
Yaani kuwa na kanisa safi ambao huwezi kulinganisha na makanisa ya madhehebu.
You know where there are quarrels,
Unajua kwamba pale panapotokea kugongana, migongano,
fights, fights, pull and push.
yaani pale panapokuwa kuna kusukumana na kuvutana,
And in some cases, people are going to court.
Na wakati mwingine unakuta Wakristo wanapelekana mahakamani.
We had a case that took more than 2 decades.
Kuna kesi ilifunguliwa katika mahakama za kiraia ikachukua zaidi ya miaka 20.
And within the 2 decades, the church had suffered.
Na katika hiyo miaka 20 kanisa lilikuwa likipitia kwenye changamoto kubwa.
I met one lady, a mother of two.
Aliwahi kutana na mama mmoja ambaye ni mama tu ambaye ana watoto wawili,
It was coincidental because we were in a certain function and I introduced myself as a member of the Church of Christ.
na walikutana kwenye karamu fulani na akajitambulisha kwake kwamba yeye ni mshirika wa kanisa la Kristo.
And so she came when we were having our lunch.
Na yule mama akamwendea
Also said, "Oh, you are Jacob. You said you are a member of the church."
akamwambia, unasema unaitwa Jacob na wewe ni mshirika wa kanisa la Kristo?
And I said, "Yes."
Akamwambia ndio, ndio.
He said, I was raised in the church.
Jacob akamwambia ndio, na nimekulia ndani ya kanisa.
She told me she was raised in the church.
Yeah. Yule mama akamwambia hata mimi ni mshirika wa kanisa la Kristo na nimelelewa ndani ya kanisa.
But here's the sad part of it.
Lakini hebu sikiliza story iliyoendelea pale.
I no longer want to associate myself with the Church of Christ.
Huyo mama alimwambia ni kweli nimezaliwa ndani ya kanisa, nikakulia ndani ya kanisa, lakini kwa sasa hapa nilipo sitaki kabisa kuhusishwa na kanisa la Kristo.
And why?
Kwa nini?
Because of the things that happened as he was growing up.
Kwa sababu kuna mambo aliyoyashuhudia alipokuwa akikulia ndani ya kanisa yaliyokuwa yakiendelea.
People fought over property.
Watu waligombania mali ya kanisa.
People fought, and sometimes it went physical.
Watu walipigania mali ya kanisa na hata wakafikia mahali ambapo wanapambana kimwili kabisa.
Hearts were broken,
Na wengine walivunjika moyo
and souls were led to eternal hell.
na mioyo ya wengi ikasababishwa kwenda kwenye moto wa milele.
So we have to think about that,
Lazima tuyatafakari mambo haya
and we have to say it.
na lazima tuyaongee,
Because the moment you don't say it,
kwa sababu pale ambapo tutanyamaza kimya na tuseme lolote,
then how are you going to prepare the next generation?
sasa tutaandaaje mazingira kwa ajili ya kizazi kijacho?
Because I think a few weeks ago I said somewhere that I think if it is the mercy of the Lord, I'll live in the next maybe 4 decades, then I'll be gone.
Kuna mahali alizungumza na watu wengine akawaambia, mimi nafikiri kwamba naweza kuishi miaka 40 zaidi.
We are very temporary.
Na ameweka muda huo kwa sababu anajua kila si tuko hapo kwa muda tu, wala sio hatuko milele.
And every one of us who is listening,
Na kila mmoja leo anasikiliza hapa,
maybe the next 40 years,
inawezekana kabisa miaka 40 ijayo hautakuwepo.
we won't be there. We won't be there. Our brother, Dr. Denny, said yesterday, maybe 10 years.
Ndugu Dennis jana alisema kwamba pengine yeye amebakiza miaka 10 tu ya kuishi duniani,
Me, I'm saying maybe 40 years.
na Yakobo anasema pengine yeye ni miaka 40 tu,
I don't know what you are saying.
lakini hakuna anayejua anachokisema.
But we need to look at the big picture, okay?
Lakini tuitazame ile picha kubwa zaidi.
Remember, the gates of Hades shall not prevail against the church.
Kumbuka kwamba milango wa kuzimu haitalishinda kanisa.
Your working and my working should preserve that.
Kazi zako na kazi zangu lazima hifadhi hilo.
Now one more thing. In the last psalm that I'm dealing with, Psalm 87,
Sasa jambo lingine moja la zaidi ni Zaburi ya 87.
and I'm going to try to do it maybe in 7 minutes if possible.
Na nataka nizungumzie Zaburi kwa dakika 7 kadri itakavyowezekana.
The inclusivity of God's house.
Yaani ule ujumla wa nyumba ya Mungu.
The inclusivity of God's house.
Yaani uhitimisho wa nyumba ya Mungu.
In Psalm 87,
Katika Zaburi ya 87,
and I'm just going to read verse 3.
nami nitasoma mstari wa 7 na mstari wa 3.
Usome kwa mstari wa 3.
Maandiko yanasema hivi: umetajwa kwa mambo matakatifu matukufu, ee mji wa Mungu. Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo.
Asante sana. So can you read verse 1 and 2 also?
Mstari wa kwanza na wa pili, msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo.
Asante sana. That the Lord loves the gates of Zion
Anasema ya kwamba Bwana anapenda malango ya Sayuni
more than all the dwellings.
of Jacob.
Zaidi ya maskani zote za Yakobo.
When you look at the promised land
Ukitazama ile nchi ya ahadi
and how it was divided among the 12 tribes
na namna ambavyo iligawanywa katika yale makabila 12,
that the Lord loved,
utaona kwamba Mungu aliupenda
the place that is called by his name,
ile sehemu ambapo iliitwa kwa jina lake
than he loved
zaidi ya vile alivyopenda maeneo mengine yote.
all the other places. And so in verse 3,
Na angalia katika mstari wa 3,
a sense of inclusivity is being brought in.
yaani tunaona ile hisia kwamba
That glorious things are spoken of you, O city of God.
hapa panasema umetajwa kwa mambo matakatifu, ee mji wa Mungu.
What is being spoken of the church
Sasa ni mambo gani yanatamkwa juu ya kanisa
today?
Siku hii ya leo?
We are in Kisongo
Tuko hapa Kisongo
and we have a beautiful place there, the church building.
na tuna mahali pazuri sana pale ambapo ni jengo la kanisa.
What is being spoken? What is being spoken of the members that are attending there?
Sasa watu wanazungumza nini juu ya washirika wanaokusanyika pale?
And then think about your home congregation.
Alafu hebu fikiria kusanyiko unalotoka kule nyumbani kwako.
What is being spoken
Watu wanazungumza nini juu ya hilo kusanyiko lenu?
of you and your membership?
Yaani watu wanazungumza nini juu yako na ushirika wako katika hilo kanisa?
You see, reputation is very important.
Yaani unajua kwamba namna gani unazungumziwa ni jambo la muhimu.
And we always need to act such that good things are spoken about us.
Na lazima siku zote tufanye bidii tutende mema ili watu waseme mema juu yetu.
And we need to know that it is not limited within me as an individual.
Na ukumbuke kwamba mambo hayo hayaishii kwako tu kama mtu mmoja.
It goes to the other members.
Yaani hayo mambo huenda na kuenea kwa washirika wengine,
All members of the church are embraced in this.
kwamba washirika wote wa kanisa wanahusishwa na mambo haya.
And the love of God is transcendent. The love of God covers everybody.
Na upendo wa Mungu una nguvu kiasi kwamba hufunika kila mmoja.
God loves all.
Mungu anawapenda watu wote.
We normally say, for God so loved the world
Siku zote tunasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanao wa pekee
that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Whoever,
Anasema yoyote,
it doesn't matter where you are coming from.
haitajalisha unatokea wapi,
It doesn't matter the language that you speak.
haitajalisha unazungumza lugha ya aina gani,
It doesn't matter the country you're coming from,
haitajalisha unatokea nchi gani, haitajalisha wewe ni kabila gani.
your tribe. All that matters is the love of God has been extended to you.
Yaani kinachojalisha ni kwamba upendo wa Mungu umeenea na kukufikia wewe pia.
And that is why the church is being spoken of as a body that has many parts.
Na ndio maana kanisa linazungumziwa kwamba ni mwili ambao una viungo vingi,
And these many parts have got their functions.
na viungo hivyo kila kimoja kina kazi yake.
And the picture that Paul is trying to give in 1 Corinthians chapter 12 from verse 12 downwards to verse 27
Na picha ambayo Paulo anatupa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12,
also help us to have a sense of inclusivity.
yaani hutusaidia tuone kwamba tunakuwa katika umoja.
That like in the body of a human being, we have got parts that are delicate and we have got parts that can endure anything.
Kama vile ambavyo miili yetu ilivyo kwamba kuna viungo ambavyo yaani vyenyewe haviwezi kustahimili changamoto kubwa kubwa na vingine vina uwezo huo.
And that is why when we were at school,
Ndio maana tunapokuwa shuleni
they could straighten us by beating.
wakati mwingine tunalazimishwa kufanya mambo hata kwa kuchapwa viboko,
But they were beating the place that we are using to sit,
na walimu wanaochapa wanachapa yale maeneo ambayo ndio tunatumia tunapokaa,
or maybe the palms of your hand.
au pengine katika viganja vya mikono.
But at some point, the Minister of Education said, no, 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 don't beat their hands, don't beat their heads. If you must beat them, it should be the sitting apparatus.
Na wale wasimamizi wa elimu wakati mwingine wanasema kwamba mnapochapa watoto msichape vichwa vyao wala mikono yao, mwachape katika viungo ambavyo wanatumia kuvikalia.
So the delicate parts of the body are being protected.
Kwa hiyo unaona kwamba vile viungo ambavyo vyenyewe ni vilaini vya mwili wa binadamu vinalindwa,
In the church, you have got members who needs protection.
na hivyo hivyo katika kanisa tuna washirika ambao wanahitaji kulindwa.
And I've thought about this idea here.
Sasa hebu fikiria wazo kama hili
There are those who are young in the faith.
kwamba kuna wale ambao ni wachanga katika imani, Kumbuka kwamba sasa watu wa aina hiyo ni wale ambao ni walaini sana.
They are very delicate. Then there are those who do not want to grow.
Halafu kuna wale wengine ambao wao huwa hawakui tu miaka yote,
The dwarfs of the church.
yaani wao wako vile vile muda wote.
Again, they are also very delicate.
Na wale sasa wenyewe pia ni wale ambao ni walaini, ni wa kuwachukulia kwa namna fulani ambayo,
You may speak and then you say a word or two.
yaani kwa sababu unaweza kuzungumza mbele yao ukasema neno au maneno fulani,
And the one or two words become the reason why they will not attend the next Sunday.
na maneno mawili tu au moja ambao umelitenda ambao kulipenda linaweza kuwasababisha wasije katika ibada siku ya Jumapili inayofuata, kwa sababu wao ndivyo walivyo, hawakui.
They have refused to grow. So as a local servant,
Kwa hiyo wewe kama mshirika na katika kusanyiko unalotoka,
you have to be very careful on how you are taking care of the church.
lazima uwe makini sana namna gani ambavyo unalilea kanisa.
You need to show that love for the house of God
Lazima uonyeshe upendo kiasi hicho kwa ajili ya nyumba ya Mungu
and have a strategic planning
na kuwa na mipango, mikakati
that is going to help you to gather everybody in the church
ili uweze kuwaleta watu pamoja ndani ya kanisa
and to grow your number.
na kufanya kanisa likue.
Sometimes we misquote certain verses.
Wakati mwingine kuna mistari ambayo tunakosea kuyanukuu.
We say, oh, narrow is the gate
Tunasema lakini Yesu anasema kwamba mlango ule ni mwembamba
that leads to eternal life,
unaotuongoza kwenda katika uzima wa milele.
and there are few people that enter by it.
Na wakati huo anasema kwamba huo mlango wanaoingia ni wachache sana.
No, no, no. It is the few that find it.
Ukweli ni kwamba ni wachache ndio wanaotafuta ule mlango na kuona.
So as the local evangelist, are you helping them to find that narrow gate?
Lakini sasa wewe kama mhubiri katika kusanyiko unalotoka, unaongoza watu waweze kuona ule mlango mwembamba,
Or you are locking them out?
au umekuwa wewe ndio unafunga kabisa hata ule mlango tu wenyewe tu wasiweze kuingia?
So to conclude,
Kwa kuhitimisha,
loving God's house
kupenda nyumba ya Mungu
involves a deep desire for His presence,
yaani utatusababisha na utatuhitaji kuwa na uwepo wa Mungu ndani yetu,
an appreciation for the beauty and the strength of His house,
na tumshukuru Mungu kwa ajili ya uzuri na nguvu iliyoko katika nyumba yake,
an appreciation of the beauty and the strength of the church
na tumshukuru Mungu kwa sababu ya majukumu tuliyo nayo ndani ya kanisa ili kuimarisha,
that Christ Jesus bought by His blood,
kwa sababu kanisa lilinunuliwa na Yesu Kristo kwa damu yake.
the strength of every member of the church,
Nguvu ya kila muumini katika kanisa,
the value of every member of the church,
thamani ya kila mshirika ndani ya kanisa,
and embracing one another,
na kumhamasisha mmoja na mwingine.
so that as we grow in our love for God's house,
Kwa hiyo tunapojitahidi kukua katika nyumba ya Mungu,
we also deepen our relationship with Him and with one another.
kumbuka kwamba sisi kuendelea kwa hivyo itategemea ule ushirika ulioko ndani yetu na ushirika tulionao na Mungu.
Charles said yesterday that we need to know at least two people
Mwalimu Charles jana alisema kwamba angalau utapaswa kufahamu kwamba kuna makundi mawili ya watu
in this seminar.
katika semina hii.
I say that we need to know everybody
Lakini Yakobo anasema yeye anawashauri mfahamiane, kila mmoja afahamu mwenzake,
because we need everybody in heaven.
kwa sababu tunamhitaji kila mtu mbinguni.
When you go back to your home congregation,
Kwa hiyo utakapoenda katika kusanyiko lako uliotoka kule nyumbani,
you should strive to cultivate a heart that treasures
lazima uweze kuupalilia ule moyo ambao utaweza kuhifadhi
the church as the dwelling place of God today
kanisa kama mahali ambapo Mungu anaweza kukaa ndani yake leo,
and involve every member. Involve every member
na uweze kumshirikisha kila mshirika ndani ya kanisa
in developing this common understanding
ili waweze kukua na kufanya uelewa uendelee kuwa mkubwa,
so that they actively participate with you
ili waweze kuwa wanashirikiana pamoja na wewe kwa juhudi
in spreading the love of God
kuusambaza ule upendo wa Mungu
and the mission that He has given you
na ile huduma uliopewa
for our congregations to grow
basi utumie kufanya kusanyiko letu kukua
and for the church in Tanzania and in Kenya and the entire East Africa to grow.
na usababishe kanisa hapa Tanzania na Afrika Mashariki nzima kukua.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Sawa.